Mzee Raila Amolo Odinga, nataka kusema hivi, usidharau nasi, maembe ni ya msimu. Wewe mwenyewe ulisema punda imechoka, na saa hizi tumeona vizuri sana, wewe ndo unarushia punda kijiko ya mwisho ndo uizike kabisa.
Sona at least haiko venye imekuwa. Sona at least haiko venye imekuwa.
Kijiko ya mwisho ndo unarushia punda uizike kabisa. Kwa nini? Hata ule mjinga na mwanga mate anajua unakula sahani moja na Ruto. Bedroom mnaingia bedroom moja. Nini? Pillow mna share na Ruto. Mimi nataka kuambia hivi Raila Amolo Odinga. Unaweza enda AU, kienda kikurambe urudi hapa Kenya. Na ukirudi hapa Kenya, usiharibu ngemu ya Kalonzo Musyoka juu sisi kama Wakamba tumejipanga. Alafu saa hizi kuna game tulianzia kule Ukambani. Saa hizi tuko round of 32. Kidogo kidogo tutaingia quarter finals na tuingie semi finals. Na hii game iko hivi. Miaka zetu 15 lazima mtulipe watu wa Nyanza. Lazima mtulipe. Na kama mtulipi tutapambana na nyinyi. Tutawaronga finali 2027 tutawaronga. Badala ya kufikiria Nairobi mtakuwa mnafikiria Kampala. Mkitoka hivi mnaingia Kampala. Mtakuwa mnaingia Nairobi. Juu sasa mmetuchezea sana. Alafu kaka Kalonzo, wewe ni mtu wangu pia nakupenda. Jaribu uunganishe Wakamba venye Wakikuyu walifanya on Friday.
Ana nguvu.
Ako na nguvu. Ako na nguvu ya kutuunganisha. Ujaribu uunganishe Wakamba venye Wakikuyu walifanya. Asanteni sana.
Naitisha hiyo maandamano ya njia uone.
Sawa, songa songa.
Huyo nimesikia huyo jamaa Wiper ameongea, amesema sisi kama watu wa Nyanza tuko na deni yao ya 15 years. Sijakataa mbele ya Mungu. Unajua we are in democracy na kila mtu anajua right yake. Tuko na deni ya Wakamba, upende usipende, Wakamba wamesimama na sisi ya kutosha.
Usichukue hiyo time. Ako na bwana ako majuu.
Mtu kama hata alikupea pesa na hiyo pesa umechukua umeenda umejenga naye nyumba along the river bank, alafu Ruto amedecide kung'oa hiyo nyumba, baada alikupea pesa yake, wewe ndio ulijenga mbali mbaya. Ukweli ama si ukweli? Kama utumia akili wewe understand hiyo.
Na utoi baba yake Si babake tena.
Lakini tena mtu akikupea pesa,
Baba ako majuu.
tulipewa pesa tukajenga naye hii ya kwenda Mombasa inaitwaje?
Naongelea mtoto
SGR. SGR ilete profit. Hiyo pesa tungejenga naye kampuni zingine ndogo ndogo za plastic. Leo hii tungekuwa na pesa poa sana na tungekuwa na job.
Simu
Na due to tulichukua pesa tukajenga naye hiyo SGR, bado tuko tuna deni ya China. Sasa nataka kumwambia Wajaluo wenzetu, Wakamba walitupigia kura na roho moja, na hata ukirudi ende uchukue result ya 2020, anzia 2012 ukuje 2017 mpaka last election, ende uangalie masaa ya Ngilu.
simu ikae tu straight.
Ngilu alikuwa gavana ya term moja tu hivi. Ende uangalia hiyo Ngilu walitupia kura ngapi? Utapata kama hiyo Ngilu we bye. Ngilu alikuwa gavana wa Kitui. Utapata na hii nasema tu kweli, najua wengine watakasirika nayo. Ukiangalia vile watu walipiga kura kwa hiyo list, utapata hata Ngilu watu wa Kitui walipiga kura kuliko watu wa Siaya. Na ni ukweli, wewe ukasirike ujakose kasirika, ni ukweli.
Kweli
It means walitupea kura na roho moja.
hata hakuna MCA wa UDA.
Anakula miwa pale na sweta ya blue mbele.
Unaona? Na hata ukiangalia tena hii last election, ukiangalia Kisumu ni kama Raila Amolo Odinga alipata kura 80 something percent.
Moja, lakini mimi nilikuwa nilimwona nikaa tu kucheka.
Hizo zingine zilienda wapi?
Ananiangalia nikimwona naangalia kando.
Ende uangalie tu bado huko Kitui.
Kwa nini kama ananifananisha?
Baba alipata kura ngapi?
Sasa sisi tulikuwa mbele yao.
Alipata around 90 something percent. It means bado walisimama na sisi kuliko vile tulisimama na baba Raila Amolo Odinga.
Ukimaliza form 4 ndio alikuwa amejoin na form 1 na pro yao.
Umejua mtu akisha kupea ng'ombe uende naye. Hiyo ng'ombe wewe ndio utapata uzuri yake. Na hiyo ng'ombe wewe ndio unaenda kuangalia vizuri. Kama utaliza ng'ombe vizuri, ng'ombe itakupea maziwa na ng'ombe itanona na utauza ng'ombe na utapata profit.
Si lazima Wakamba wakitupigia kura tena maandamano tuende nao, no. Na bado narudia, si lazima Wakamba wakitupea kura tena tuende na Wakamba kwa maandamano, no. Hao ni wageni wetu. Unasikia? Mgeni hawezi kuja siku ya kwanza, ya kwanza amekuja, lakini kuna kitu kama Wajaluo, ukienda kutembea hata kutembelea hata anti yako ama anko yako, huwezi enda mkono tupu, kuna kitu unabebanga. Hiyo kitu ndiyo atakutambua nayo. Atakupikia ugali kulingana na mfuko yako vile ulikuja. Ndiyo nataka kumwambia watu, ile masaa tunaenda maandamano, si lazima tuendie ni wageni. Mgeni yeye anangoja upike hiyo kuku yako ulete akule kwa tebo, alafu ile siku ya kwenda ndiye atakuachia ka kitu ukaenda kwa matango. Kweli ama si kweli? Sasa tungepata serikali, sisi ndiye tungegawa ya kwanza, alafu tusijue wageni wako wapi. The first wa visitors to pay first priority wangekuwa Wakamba, lakini bado hatukufaulu. Hata kama hatukufaulu, mimi bado najua bado tutasimama na Wakamba. Wasikae na wasiwasi ati baba mara nini. Hata baba yako ako na watoto wengi, na kuna mwingine ni mchawi, na kuna mwingine ni mwizi, na kuna wengine mkora. Mwingine pia hataki hata kuona watu wakipita karibu na nini yenu, barabara iko karibu na kuona home yenu. Na kuna moja yeye ni sujaa, hata akipata kazi ya nje hataki kuenda juu yeye anachunga boma. Lakini hao wote ni mtoto ya baba gani? Baba yako. Nataka kumwambia watu usikue wasiwasi Raila Amolo Odinga.
Haina space.
Kalonzo ni kijana yake mkubwa, followed by wale wengine wote, na anapenda. Na kama wewe ni kijana mkubwa kwa familia, utapata mimi naona.